Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 11, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, ukurasa wa 5 inaanza na habari inayosema Paulo Makonda anapambana na kina nani? Hilo ni swali ndani ya ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Paulo Makonda anapambana na kina nani? Lakini matukio ya utekaji watu ya waibua viongozi wa dini. Matukio ya utekaji watu ya waibua viongozi wa dini, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema Lowassa mwamba umelala. Huo ni msiba mzito kwa taifa. Taifa limeingia kwenye msiba mwingine mzito, magonjwa matatu yaliyotikisa uhai wa Lowassa. Serikali yatangaza siku 5 za maombolezo. Madaktari waeleza ugonjwa wake. Samia asema tumepoteza kiongozi mahiri. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi linakuletea zaidi kumfahamu Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi na ni msiba mzito kwa taifa. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi ni bado viongozi wamzungumzia marehemu Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti hilo la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. CCM yalia na umahiri uzalendo wa ndugu Edward Lowassa. CCM yalia na umahiri uzalendo wa ndugu Edward Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema kifo cha Lowassa, Rais Samia atangaza siku 5 za maombolezo. Rais Samia atangaza siku 5 za maombolezo. Bendera za pepea nusu mlingoti kuanzia leo. Wanasiasa viongozi mbalimbali watoa salamu pole za pole kwa familia. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele ni habari ya kifo cha mheshimiwa Lowassa. Lakini tukiachana na gazeti la Wamachinga kwenye kurasa mbele, tuangazie gazeti lako gazeti la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema buriani Lowassa. Rais Samia amesema taifa limepoteza kiongozi mahiri. Dr. Mwinyi, wanasiasa, viongozi CCM wamlilia familia, yasema nguzo imeanguka. Huo ni msiba wa taifa. Kila gazeti limegusia kuhusiana na msiba huo wa mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye magazeti, tutaangazia gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, na linaandika habari inayosema mashabiki wa Simba wa mjia juu refa Kayoko. Mashabiki wa Simba wa mjia juu refa Kayoko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Wamachinga kwenye michezo. Lakini mwenyekiti wa zamani wa Yanga Madega afariki dunia. Huyu ni mwenyekiti wa zamani wa timu ya Young Africans Madega afariki dunia. Lakini Ivory Coast na Nigeria kuamua nani bingwa AFCON leo. Ivory Coast na Nigeria kuamua nani bingwa AFCON leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, na lenyewe linaanza na habari inayosema maajabu ya mabao ya Dube, Kapombe aomba msaada Simba. Maajabu ya mabao ya Dube, Kapombe aomba msaada Simba. Lakini fainali ya kibabe AFCON. Fainali ya kibabe AFCON, Yanga dakika 5 tu zinatosha. Kocha Prison asema amewashtukia mapema. Au ni Yanga asema dakika 5 tu zinatosha. Kocha Prison asema amewashtukia mapema. Lakini wosia wa Madega kwa wanayanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, wosia wa Madega kwa wanayanga. Lakini kuna habari inayosema Arteta amuweka kiporo Juninho. Arteta amweka kiporo Juninho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga Prison kisasi leo. Yanga na Prison kisasi leo. Nigeria na Ivory Coast finali ya kibabe leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, la gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Nape michezo imepiga hatua. Huyo ni Nape na huyo anasema michezo imepiga hatua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini wadau wa soka wamlilia Madega.
Huyu ni mwenyekiti wa zamani wa Young Madega, wadau wa mlilia. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.